Ni matumaini yangu mzima mahali popote ulipo na karibu. Kama ujuavyo, huwa tunaangazia yale matukio yanayogonga vichwa vya habari katika taifa hili la Kenya, hasa hasa ikizingatiwa ya kwamba Kenya imeweza kuwa katika zoezi la uchaguzi mkuu ulioandaliwa Agosti 9, na vile vile licha ya kukumbwa na moja mbili, lakini hatimaye rais mteule wa Jamhuri ya Kenya wa tano aliweza kutambulika baada ya mahakama ya upeo kuweza kutupilia mbali kesi iliyowasilishwa na kinara wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga. Sasa basi, jambo ambalo tunaenda kuliangazia siku hii ya leo mtazamaji, ni kwamba wakazi wa Kisumu waaibisha Amerika kwa kudumisha amani. Wakazi wa Kisumu waaibisha Amerika kwa kudumisha amani. Kwa mara ya kwanza taifa la Kenya liliweza kuandikisha historia kwa kuandaa uchaguzi wa amani, kwa sababu imezoeleka tu kila wakati uchaguzi taifa hili la Kenya unapoandaliwa, basi lazima kushuhudiwe vurugu, kushuhudiwe umwagikaji wa damu na vile vile pia hata maafa. Lakini angalau kwa mara ya kwanza taifa hili la Kenya linaendelea kumiminiwa sifa kedekede kwa kuweza kueneza amani hata baada ya kinara wa Azimio la Umoja kushindwa uchaguzi huo kwa mara ya tano, hasa kaunti ya Kisumu, eneo la Kondele, kwa kuwa pale ndipo ambapo kunajulikana wakati wote huwa kuna vurugu na fujo baada na hata wakati wa uchaguzi mkuu. Lakini kwa sasa ni kwamba basi Kisumu imeweza kuaibisha Amerika. Kwa nini? Ni kwamba hata vile vyombo vya habari vya Amerika huwa vikiwasili hapa nchini Kenya, huwa wakiwasili hapa nchini Kenya, wale waandishi wa habari huwa wanaangazia tu na kumulika zile vituko ama zile fujo ambazo zitatokea baada ama wakati wa uchaguzi. Lakini wakati huu Agosti 9 ilikuwa tofauti, na hata baada ya kesi iliyokuwa imewasilishwa na kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga, ikizingatiwa kwamba kinara huyu anatokea maeneo ya Kisumu, mahali ambapo fujo na vurugu wakati wote huwa zinashuhudiwa kule. Lakini sasa wakazi wameweza kudumisha amani licha ya hayo yote kuweza kufanyika. Ni kwamba wakazi wa Kisumu wanaendelea kudumisha na kusifiwa kwa kumiminiwa sifa kwa kudumisha amani licha ya kinara wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga kupoteza urais baada ya mahakama ya upeo kudumisha ushindi wa rais mteule Daktari William Samoei Arap Ruto. Kabla ya uchaguzi wa Agosti 9 kuandaliwa, baadhi ya watu walidai jiji la Kisumu lingegubiwa na ghasia iwapo Bwana Odinga angeshindwa kura. Kwa hivyo hiyo ndiyo ilikuwa taswira na matarajio ya kila mmoja ya kwamba kaunti ya Kisumu basi wanatarajia lazima Raila Amolo Odinga aibuke mshindi, na asipoibuka mshindi basi kungeweza kushuhudiwa ghasia na fujo. Lakini imekuwa tofauti kabisa na matarajio ya wengi, matarajio ya hawa hapa nchini Kenya na vile vile pia mataifa ya kigeni. Kuna mtu hapa mmoja ambaye ni mkazi huyu ameweza kunukuliwa katika gazeti la Taifa Leo la siku hii ya leo, ni kwamba amesema hivi: huwa tunawaona tu hawa wanahabari wa kimataifa hapa, tatizo likinukia. Hii inamaanisha kuwa hakuna chochote kizuri cha kuwatangazia au kuonyesha ulimwengu kuhusu Kisumu kando na fujo, aliuliza mkazi mmoja akielezea kusikitishwa kwake na dhana kuwa Kisumu huwa ni uwanja wa fujo. Kwa hivyo kumbe imebainika ya kwamba wale wakazi wa Kisumu pia hawafurahishwi na zile fujo za kila baada ya uchaguzi. Kwa hivyo wanasema ni swali ambalo ameweza kuuliza mmoja wa mkazi ya kwamba huwa anawaona wale waandishi wa kimataifa wakifika Kisumu, lakini wanaoshangaa ni kwamba wanaangazia tu fujo, lakini mambo mengine mazuri hawawezi kuyatangaza. Lakini sasa wameweza kuzimwa kabisa na kufumbwa midomo. Tunaona ubalozi wa Amerika nao mara mbili uliwaonya raia wake kufika maeneo ya Kisumu kwa kuwa wanatarajia kuwa na fujo baada ya uchaguzi huo, lakini ikawa tofauti mnamo Agosti 9 na hata baada hiyo. Tukizungumzia historia ya kinara wa Azimio Raila Odinga ni kwamba amepoteza kiti hiki kwa mara ya 4 na hii ikiwa ni mara ya 5. Kwa hivyo ilitarajiwa fujo zingezidi, ghasia zingezidi, lakini Tofauti kabisa kwa kuwa mwaka wa 1997 kinara huyu alikuwa debeni na akashindwa, mwaka wa 2007, mwaka wa 2013, mwaka wa 2017 na mwaka wa 2022 mtawalia. Lakini mambo yameenda kama ama kinyume na matarajio ya wengi. Lengo letu lilikuwa kuaibisha Amerika ambayo ilikuwa wazi iliona jiji letu na kutasawiri kwamba watu wa fujo ulimwenguni. Kwa muda wa miaka 8 ambayo nimekuwa hapa Kisumu na kufanya kazi kwenye sekta ya uchuzi, ghasia za baada ya uchaguzi zilikuwa zikituaibishia hasara tele. Kwa hivyo huyo ni mmoja wa kundi ambalo liliweza kuundwa mnamo Agosti 9 kuweza kuhakikisha kwamba linadumisha amani eneo la Kisumu. Kwa hivyo kundi lile liliweza kufanya kazi na yule OCS na OCPD wa kaunti ya Kisumu akaweza kuwapongeza kwa kazi nzuri ambayo ameweza kufanya. Kwa hivyo hiyo ndiyo taswira ambayo wengi walitarajia ya kwamba Kisumu ingekuwa na fujo na ghasia baada ya uchaguzi mkuu, hasa baada ya kinara wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga kushindwa kwa mara ya 5. Lakini mwaka huu uchaguzi ulioandaliwa umekuwa tofauti, na vile vile pia kutoka kwangu mimi Salma binti Athmani natoa pongezi zangu sio kwa wakazi wa Kisumu tu bali kwa kaunti zote 47 zilizo kwenye taifa hili la Kenya kwa kuandaa na kuweza kushuhudiwa uchaguzi wa amani kwa mara ya kwanza katika taifa hili la Kenya. Ama kweli Amerika imeaibika, na si Amerika tu, vile vile pia ile mataifa ambayo yalikuwa yanatarajia ghasia na vurugu baada ya uchaguzi huu. Na pia jambo la amani litaweza kuimarisha uchumi wa taifa hili la Kenya na maisha kusonga mbele punde tu Rais wa Jamhuri ya Kenya atakapoapishwa mnamo Jumanne juma lijalo. Nafikiri hayo ndiyo mambo ya kuzingatiwa na pia ni funzo ambalo liliweza kujitokeza katika uchaguzi wa Agosti 9 ulioandaliwa mwaka huu na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC.